بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين محمد وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. Ikiwa ni usiku wa tarehe 30 mwezi wa Rabiul Awwal mwaka 1441, katika darsa ya kitabu Aqidatu Tauhid للإمام صالح الفوزان حفظه الله تعالى، لفك الفصل الثاني، مفهوم كلمة الرب في القرآن والسنة وتصورات الأمم الضالة. مفهوم يا كلمة يا الرب katika kitabu cha Allah Qur'an na sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kisha mbele atazungumza taswira za umma potofu juu ya Ar-Rabb subhanahu wa ta'ala. أولا مفهوم كلمة الرب في الكتاب والسنة. الرب في الأصل مصدر رب يرب. رب katika asl ni masdar ya رب يرب، بمعنى نشأ الشيء من حال إلى حال, anayekilea kitu kutoka katika hali moja kwenda katika hali nyingine, ila hali tamam, mpaka kufikia katika hali ya kutimia, kule kukilea kile kitu. Ndio mlezi huitwa murabbi, mwenye kulea. Yuqalu rabbahu wa rabbahu wa rabbabahu. Falafdhu rabb مصدر مستعار للفاعل، ولا يقال الرب بالإطلاق إلا لله تعالى المتكفل بما يصلح الموجودات. ورب مصدر، na hili jina الرب halitajwi hivi hivi الرب isipokuwa anayekusudiwa ni Allah subhanahu wa ta'ala, anayesimamia yale yanayosuluhu na kutengeneza kila kilichoko katika ulimwengu. Nahu qawlihi rabbil alamin, rabbukum wa rabbu abaikumul awwalin. Wala yuqalu lighairihi illa mudafan mahdudan, na yeyote mwingine akiitwa rabb basi lazima iwe ni mudhaf na iwe itafungiwa mipaka, mahdud. Kama yuqalu rabbud dari, ndiye bwana mwenye nyumba, ili yatumika kwa kiumbe. Wa rabbul farasi, mwenye farasi, yani sahibaha, kusudia yule ambaye amiliki ile nyumba au farasi. Katika hali kama hii ikiwa ni mudhaf, yajuzu kiumbe kupewa jina la Rabb. ومنه قوله تعالى حكاية عن يوسف عليه السلام: اذكرني عند ربك فأنساه الشيطان ذكر ربه، على قول في تفسير الآية، وقول katika tafsiri hii آية. وقوله تعالى: قال ارجع إلى ربك. وقوله تعالى: أما أحدكما فيسقي ربه خمرا. Tazama hapa neno Rabb limetumika kwa viumbe, lakini mudhaf, kawa ni mudhaf na tena mahdud. وقال صلى الله عليه وسلم في ضالة الإبل، ngamia aliyepotea, Mtume sasa asema hatta yajidaha rabbuha, mwache tu mpaka atakapompata mwenye ngamia huyo. Fatabayyana bihadha anna kalimata ar-rabb tutlaqu ala Allah ta'ala mu'arrafan wa mudafan. Hapa yatubainikia wazi katika hizi dalili tulizozitaja hapa, tulizosoma katika Qur'an na Sunna, kuwa kalima ya ar-Rabb Hutajwa ikakusudiwa Allah subhanahu wa ta'ala ikiwa ni muarrafan na wakati mwingine mudhafan. Muarrafan kama ar-rabb au mudhafan kama kwa mfano alhamdulillahi rabbil alamin. Fayuqalu ar-rabb au rabbul alamin au rabbun nas, yatajwa kwa namna hiyo. Waweza kusema ar-rabb ikawa ni muarrafan, hii anayekusudiwa ni Allah subhanahu wa ta'ala peke yake. Au yawezekana pia ikawa mudhaf kama kwa mfano rabbul alamin wa rabbun nas. Wala tutlaqu kalimatu rabbi ala ghairi llahi illa mudhafa. Ama ikiwa anayekusudiwa ni asiyekuwa Allah subhanahu wa ta'ala, basi haiwezi kutajwa hivi hivi muarrafan, la, lazima iwe ni mudhaf. Mithlu rabbi dari, rabbil manzil, rabbil ibli, mwenye nyumba, mwenye ngamia, yatajwa kwa namna hiyo. Wa maana rabbil alamin ay khaliquhum wa malikuhum wa muslihuhum wa murabbihim bi ni'amihi, aliyewaumba, anayewamiliki, anayewatengenezea mambo yao, anayewalea kwa neema zake. Biirsali rusulihi wa inzali kutubihi, anayewalea kwa kuwatumilizia mitume wake, kuteremsha vitabu vyake. Wa mujazihim ala a'malihim, na atakayewalipa kulingana na amali zao. Ndio Ar-Rabb subhanahu wa ta'ala yabeba yote hayo ndani yake. قال العلامة ابن القيم رحمه الله، العلامة ابن القيم رحمه الله أسمى: فإن الربوبية تقتضي أمر العباد ونهيهم وجزاء محسنهم بإحسانه ومسيئهم بإساءته، هذه حقيقة الربوبية. الربوبية muktadha wake ni kuwa ndani yake abeba kuwaamrisha waja wake, kuwakataza waja wake, na kuwalipa wema wale waliofanya wema, na kuwalipa waovu kwa uovu wao. Huu ndio uhakika wa nini? Wa ar-rububiyya, ni uhakika wa ar-rububiyya. Kwa hivyo ar-rububiyya taqtadhi amra al-ibadi wa nahyahum wa jazaa muhsinin bi ihsanihi wa musiihim bi isaatihi. Kwa tukizungumza ar-rabb katika Qur'an na Sunna yabeba maana hayo tuliyoyaeleza. Sasa umma wa upotofu wao wanaofahamu tofauti na hili ambalo au na ufahamu huu ambao ni wa sahihi. Huu fahamu wa umma wa potofu insha Allah taala tutakuja kuzungumzia biidhnillah taala. Nakusudia kugusa tu baadhi hapa. Najua nimezungumza chini ya dakika 10 pengine, lakini sababu ya wakati tutasimama hapo insha Allah. Wale wanaofanya tajdid wudhu waweza kwenda kufanya tajdid insha Allah taala. Kesho Allah akituwezesha tutasonga mbele kidogo insha Allah taala. نكتفي بهذا القدر والله تعالى أعلم. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. بارك الله فيك.